Wiki iliyopita kupitia kipindi cha Hapa ni Kwetu ya Tanganyika TV niliweza kufanya mazungumzo na Joshua Promise kutoka Marekani na akaongelea kuhusu swala la yeye kuachia albamu mwaka huu, na nikapenda pia nyinyi mashabiki wa Masifa Entertainment ambao mnanitazama na kunisikiliza kupitia Masifa Entertainment muweze kusikiliza kile ambacho Joshua aliweza kuongea kwenye interview hiyo ambayo tulikuwa naye kwenye kipindi cha Hapa ni Kwetu ya Tanganyika TV. Karibu, asante.
Nafikiri before hatujamaliza segment ya kwanza ya kuongea kuhusu kazi zako, kabla hatujakwenda kwenye mambo mengine, nataka utuambie tunakaribia kufunga mwaka. Joshua Promise kama Joshua Promise, mashabiki wanataka wasikie kitu kimoja kutoka kwako. Je, kuna lolote litafanyika hapa mwishoni mwa mwaka?
Yawezekana na isiwezekana. Nina ngoma zaidi ya 20 na nimezirekodi zote na ndani yake mna video karibuni 7. Nimezishuti video, lakini vile vile ukigundua kwamba niliahidi watu kuna uzinduzi nataka kuandaa kwenye new album.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuna break fulani nataka kuweka baada ya kuachia single kwa single, nataka nizikusanye zote niachie kama vile album, lakini yawezekana likatokea kama mwimbaji, endapo nitaona linahitajika kwa watu, mwaka usiende hivi hivi, inaweza kuachia. Na kama nitaona waimbaji ama nitaona kwamba ni vizuri tu kuwa hivi ili tuanze tu mwaka mpya, basi itakuwa, lakini sijakuwa na comment kwa hilo. Endapo likitokea basi tutalitoa.
Nimesikia umezungumzia suala la album, unataka kutuambia mwaka huu utaachia album aidha unaweza ukaongea kiundani zaidi hapo tuweze kujua vizuri, kwa sababu nimesikia umezungumzia album.
Ina 70% za kuachia albamu, nikimaanisha 70% kuna kazi ambazo bado hazijakamilika kivile, ziko mikononi mwa producer, na zikiwa zimekamilika moja kwa moja tutaweza kulifanyia promotion na watu watalifahamu na kujua mahali ama eneo haswa ambalo tutakaloliwekea. Lakini ninatamani iwe hivyo kabla mwaka haujaisha, ila the final say inatoka kwa management, ndo ambao wana plani zote na kujua kipi kifanyike kwa wakati.
Mengi sana yameendelea na yamesemekana. Nataka tuanze kuongelea mambo ya kwanza. Hongera sana kwa kuweza kuleta tunzo Dallas.
Shukrani.
Nipatie moment ile wakati unaona umechukua tunzo, ulijisikiaje baada ya ile yote mambo yaliendelea kusema hakuna, hawezi pata tunzo hivi na hivi? Nataka kwanza nipatie ile moment wakati umeshakuwa na tunzo sasa, ulijisikiaje?
Kwanza hiko nishangaza zaidi, maana si mara ya kwanza kupokea tuzo ya mwimbaji bora, na pili nilitoka nyumbani nikiwa pale na ujasiri wa kutosha pamoja na imani yenye kujaa.
Ndiyo.
Kwa hiyo nilitarajia nitaipata, ndio maana sikuwa na kukosa amani sana zaidi sana, lakini zaidi ya yote tulishukuru ilipofika mikononi na mashabiki wakashuhudia, basi tukashukuru. Ni pongezi kwa kile nilichokifanya, sio taji ya uzima. Kwa hiyo nashukuru zaidi sana na nishukuru na pia mji wangu naoishi Dallas, Texas, walinipongeza vya kutosha kufatana na kazi ambazo ninazozifanya na kuona matunda kama yale ni alama ya kuonesha mapokezi ya kazi zangu yanakuwa na kishindo kikubwa mbele ya mashabiki, na nishukuru tu Mwenyezi Mungu, kile ambacho tulichokipata yawezekana tukapata zaidi ya kile mwaka ujao au miaka inapokuja. Kwa hiyo tunaomba tu support kwa watu, ili mradi tufanye vizuri na zaidi na zaidi.
Asante sana, nafikiri nimekusikia na nimekuelewa vizuri. Sasa baada, nafikiri kupitia Masifa Entertainment tuliweza kuongea na Joshua Promise, tukaongea na Fidel Ilondo. Kwanza tunataka tujue sisi kama mashabiki wenu wa muziki wa gospel ambao mnaufanya, kuna nini kinaendelea na kilikuwa kitu gani kiliweza kuibuka kama vile wewe ukadiriki kusema kwamba au mfahamu ndugu Fidel Ilondo. Watu wengi waliongea mambo mengi na walikuona wewe ni mtu mbaya. Kuna watu walidiriki kusema wewe ni mtu mbaya, unakataa, umjui. Wewe kama wewe ulijisikiaje kuona watu wanasema maneno kama yale na kukamata nyinyi na Fidel Ilondo mnafanya mambo ni ya kiki, aidha mnafanya mambo ya ile ya vitu vyenu vya mnabebana huku mnavileta hadi kwenye social media au kwenye kazi ya Mungu, haihitajiki vitu kama vile. Wewe sasa kama Joshua Promise unasema aje kuhusu swala hilo?
Naam, mimi nafikiri tumekutana kwenye interview kuzungumzia kazi zangu na kujua haswa kufuatana na kazi zangu. Tujazungumzia kufuatana na mtu mwingine, lakini ni kama vile mara mbili nimeshalijibu.
Ndio.
Nilijibu kwenye Tanganyika, siamini kwenye Wasili Boys TV, nikajibu tena kwenye Masifa Entertainment, na nina uhakika watu walisikia na kuelewa na kujua ukweli uko wapi, lakini mimi sioni maana ya kuirudilia. Kama kungekuwa pengine swali ningeweza kulijibu, lakini hiyo nitakuwa sina kumi. Samahani sana.
Nitajie vijana wawili wa kiume na vijana wawili wa kike ambao wanafanya vizuri, ambao na wewe kama Joshua Promise ukikaa hivi ukiwasikiliza unasema hawa kuna waimbaji kweli kweli.
Naam. Oh, kwanza twende kwa kike, ladies first. Twende wa kike. Huku kwetu Marekani ama jumla nchi mzima, kwa maana wako wanaotoka sehemu tofauti, sijui hapa Marekani tu ndo nakuzungumzia ama uko Europa na Australia vile.
Ndio. Na nataka unipatie kwa sababu tunamalizia ndio swali la mwisho, utupatie watatu, utupatie wawili Marekani na mwingine mwenye atakuwa nje ya Marekani.
Naam. Okay, wawili hapa Marekani. Kwanza Sister Moza Theodoro anafanya vizuri, japokuwa kuna ukimya wa kupotea kidogo, anafanya vizuri. Sister Moza Theodoro anafanya vizuri. Nani tena? Sister Anobe Pilipili naye anafanya vizuri. Anobe Pilipili nimemkuta kwenye game, na heshimu kazi zake na mheshimu zaidi sana, anafanya vizuri naye.
Kwa hawa samahani kwa hawa wenye wanapanda, kama kwa sababu tumesema umemkuta, tunataka hao wengine ambao ndo wanainukia sasa kwenye muziki.
Watatu kutoka
Hawa ndo wanaanza hizi.
au kwa hao wanaoinukia namuona tu Moza peke yake.
Okay.
Kwa I mean, kusema kwa kufikiri na kuona na kuelewa kwa kazi jinsi wanaozifanya, mimi namuona Moza peke yake anafanya vizuri yeah.
Okay.
Na nchi ya Marekani, kusema kweli nchi ya Marekani sijaona Europa wala sijaona Australia bado, wa kike sijaona, lakini bado namuona kambini.
Kambini Tanzania, Kongo.
Okay, Tanzania kuna sister mmoja anaitwa Faibe. Faibe anafanya vizuri. Faibe anafanya vizuri, naziona kazi zake ya na yeye anafanya vizuri, ni mwimbaji binafsi ya anafanya vizuri naye.
Okay. Twende kwa wanaume pia. Twende kwa wanaume pia.
Wanahume
Watatu, wawili Marekani, mmoja nje ya Marekani, anaweza kuwa Afrika, Europe, anywhere.
hapa Marekani, mwanaume anayefanya vizuri kwa nyimbo za Injili ninayemuona mimi, au wote wanafanya vizuri, lakini kusema kuwa compare itakuwa ni vigumu zaidi sana, lakini wote wanafanya vizuri, ila uweza niongelee kwanza nje ya Afrika ama tuseme huko Afrika, kuna kijana mmoja anaitwa kuna wimbo mmoja niliwahi kufuatilia kwenye interview ya Masifa Entertainment, wanaongelea kijana mmoja anaimba nang'ang'ana we ipo siku nitabariki, sijui mkaongea kwamba wamekopi wimbo, sijui vitu kama hivyo.
Ndiyo.
Kijana mmoja hivi nina imani na we, nina imani na we, sijui anaitwa nani yule kijana, jina lake nimenipotea kwe, kama Idi nani sijui, sitakumbuka jina lake.
Kwa Afrika, Tanzania.
Afrika ya Kongo, nafikiri yuko Kongo yule kijana
Okay.
yeah.
Hebu tutajie wa hapo kwenu Marekani kwa kumalizia pia.
Hapa kwetu Marekani wapo wengi kidogo, nani amna, mimi sijaona, ila wako wengi wanaofanya kazi ya Mungu, wote wanafanya vizuri, wote wanafanya vizuri ndugu.